Mingi kabisa ndugu yangu bwana.
Acha tatu ikale hata hapa wa.
Pumuzikie kwanza hapa.
Ikale hata hapa tupumuzikie hapa kabisa. Ah, hewa ni sawa kabisa eh?
GAHOKO haiko mutu kabisa.
Haiko mutu kabisa, GAHOKO haiko mutu. Donc unaona kama hii maisha yenye tuko naishi masiku ni maisha ya mbaya sana eh? Juu ni maisha, ndio maana nilipenda nikuzie kwanza kachupa.
Ewa ndugu yangu. Asante sana ndugu yangu.
Nikuzie kachupa kwanza ukakunye kwanza upumuzike.
Niliteseka, mimi nakwambia niliteseka. Unakosa kama nilifanya nini, kama ni probleme gani. Sinjo nikaenda na ule fio wa watu kule.
Enjo kenda nole fi mwe bwana fanya iko kule.
Tuko najitembeza tu. Suna ule nani ule Aline ni sheria yangu. Tuko tunajitembeza mumiti pale. Parce que suna nilikuwa namsindikiza njoo kwao. Mumiti mimi nasikia terema terema terema. Terema njoo nini?
Terema.
Sijui nasema nisimame niangalie nini yuko nyuma yangu. Mimi nakiona turoka huko zinanizunguruka.
Bana kuzunguruka.
Direct pale. Nikaa chini.
Maki bali kutokeaka yulu bali tokeaka chini.
Bego sasa ile mwile njia iko sawa wanaizoea ile njia. Iko sasa njoo kwa nao wanaanza lala.
Maana
Pale bananiambia sasa pale wana agresse watu sana, wanakula watu sana. Ndio ule ufranga wenye vya alikuwa nipatia wenye ndalipa nini na masomo na matelefoni vyote vyote wakaninyang'anya vyote pale.
sasa Me acha nikwambie ndugu yangu, mwa hii situation tuko ndani, kama bajene abashimame bo peke.
Ile neno nasema ni neno ya kweli.
Unaona kama deja ni kitu mwenye inaomba kabisa jeunesse ishimame, ijitetee. Bo juu tunaona kubakia bakia kunyumba hivi, unataka pita hivi bana tuzarau sana.
Ile yote na wanatudharau
Bo lakini bo Mungu iko.
Aha, Mungu atupiganie kabisa.
À votre soif kwanza.
Sisi tuzawa merci ndugu yangu, merci nilikuwa nishakikumbuka hiyo vitu sana.
À votre soif. Bo il faut tu kabisa ba jeune bajidefendre mu niveau mwenye iko yulu sana tena yenye.
Excuse. Siku mingi kaburo kangali.
Ah, si njo bakanyambia kaseme unayua Patrick banamu kidnappe. Neku mule mwele kule ngambo ya nani ya CCRK njo kwenye iko. Mwele kale kapori ka CCRK pale.
Mwile kale kapori kali pale ishi ni ya 17h 18h pale kabisa nafasi ya mbaya sana na mimi nilikuwa sijui. Nilikuwa siku najua nilikuwa nasindikiza Alina, nilikuwa namsindikiza siku hapo sasa pale mwile njia pale sasa kwa nile kotea sasa kama mwile njia tu pale kale karobo pale.
Pembeni ya kukimashine. Bo unaona sasa tufanye bo tuachane kwanza ile mambo bwana. Kesho mimi naweza penda ke tuonane kwa mza tupange tuangalie gisi gani vitu vitaendeka na tuangalie hata bengine bajene bangapi hivi benye tunaweza ambia comme ça shipeke tuangalie gisi gani tujikamate en charge.
Tujikamate mu mikono shipe.
Tujikamate en charge puisque tuko banaume inafaa tunayua gisi ya kujikamata en charge.
Tukiachia hawa wakao kwa hii situation batatuzoea sana.
Ah, c'est vrai watatuzoea.
Na hakuna mwingine mwanaweza tukomboa isipo shipe. Bwana shipe tukamate vitu mikono tujigombane kwanza hapo.
Shipeke. Bo we hata kama uyamaliza tunaweza enda comme ça tukutane kesho. Bo tukikutana kesho hata ma 10 heures hivi.
Niko na 4 metre kule na mimi nisha bingizia nani biko tayari. Niko na bajua wangu waini pale mkartier.
Biko tayari. Asante.
Ndio na situation itakuwa busy.
Asuno ndio nakupendeaka.
Sawa sana ndugu yangu. Ewa. Mimi nafikisha basi kwanza kitu kangu kule.
Asante sana.
Yes. Ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Kama vile mnavyoona, ni mchezo mzuri sana ya ambayo inasema GAHOKO haiko mutu. Hivi vyote mtakuwa mmevipata kule ku Holy Kivu TV. Uende kule kushene yetu ya Holy Kivu TV, pale ndio kwenye utapata information ya mzuri, utapata donc habari za mzuri, utapata maono ya mzuri, kila kitu kia mzuri ni kule ndio kwenye utakuwa unakipata. Hapa ni chaîne yetu ya publicité ya Holy Kivu TV. Donc ni kusema hapa utakuwa unapata publicité zetu za mzuri. Donc ma publicité zenye ziko na qualité hapa ku Holy Kivu, ku Holly Official. Lakini ku Holy Kivu TV utapata break news, utapata live ya mzuri. Donc kule hakuna problem kabisa. Donc ni kusema hapa ku Holly Official ni kukupatia tu ma update, ma publicité, ma Mabitu tu wa kidogo kidogo, macommuniqués, mabitu ingine yote utakutana kule ku Holly Kivu TV. Wende ku Holly Kivu TV, ndugu yangu, usihésite. Kule ku Holly Kivu TV njo kwenye kuko habari zote za Kolomboka. Donc ukitaka Kolomboka, hakuna fasi ingine kwenye utamkutana, ni kule tu ku Holly Kivu TV. Kule utapata live, kule utapata kila kitu kyote. Wende ku Holly Kivu TV. Andika mu téléphone yako Holly Kivu TV, Holly Kivu TV. Unaona aka kamchezo kenye unaona kule hapo utakuwa unapata full movie. Donc utapata vyote, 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 vyote kule. Hapa nako unapata publicité, unapata, donc kwa hii chaîne yetu ya Holly Official ni publicité, donc prédication, unapata mavitu tu wa kidogo kidogo wenye antuka utakuwa unakusukuma kule ku Holly Kivu TV. Tuandikie message kama unavipenda, na kama unaona kale ka mchezo ni kamchezo kamzuri sana, basi wetu utatuandikia message, utuambie wane courage, utupatie courage na utuambie kabisa tunaenda. Uniambie, wane, mimi naenda ku Holly Kivu TV. Mimi naenda kukusikia ku Holly Kivu TV. Déjà saa hii tulishatia update, tulishatia information ku Holly Kivu TV. Wende usihésite, ponda subscribe yako na ufanye share. Donc tuwe wengi, tufanye kazi, tuwe wengi na twende kule kabisa, tufanye kazi ya mzuri sana. Holly Kivu TV ni mahali ambapo utakuwa unapata kila kenye unataka. Wetu uandike mu téléphone yako Holly Kivu TV. Gisi inaandikiwa pale kwa écran yako, Holly Kivu TV. Utapita unaona Kolomboka na logo yetu ya Holly Kivu TV, utapita unaiona mara moya, na hapa utaanza kusikia information ukiponda subscribe yako pale. Donc kama unataka kusikia information ya bazalendo ya mzuri, kama unataka kusikia information ya DRC ya bien, kama unataka kupata kila kitu kyote kia mzuri kenye kiko kinatoka mu kinywa ya Kolomboka. Donc hapa utapata Kolomboka kule Holly Kivu TV. À bientôt tutabatilia na manimero zetu ili kwamba mko mnatuita. Kama unapotea, unapita unaniita mara moya ku WhatsApp, unaniita ku WhatsApp mara moya na mimi nakuguider kule ku Holly Kivu TV. Donc mimi nakuguider, mimi nakwambia fanya hivi, fanya hivi, ufike ku Holly Kivu TV. Kule njo kuko information zetu zote. Hapa ni update na donc ni break news njo wanasemaka. Donc hapa ni kukwambia tu biko hivi, biko pale, biko hivi, lakini kule tunakupatia full information. Donc tunakupatia full information. Et c'est pourquoi partager hii message ku batu yote baende kule, batu ya Bukavu, batu ya Amerika, batu ya Asia, batu ya wapi, nyie bote twende kule ku Holly Kivu TV. Twende ku Holly Kivu TV, pale utapata ba prédicateur ya mzuri, utapata batu ya mzuri sana tena sana kule ku Holly Kivu TV. Mimi sibadanganyi, ukitaka kupata information ya bien yenye itakupatia faraja, hakuna fasi ingine kwenye utapata ile information, utaipata ku Holly Kivu TV. Njo kwenye utapata information ya mzuri sana sana tena. Juu batu mingi banazaniaka seme information ni bitu mwenye utaipata ku Holly Kivu TV, papa. Ku Holly Kivu TV njo kwenye utapata ile information. Kuko batu benye balituandikia hapa ku nani, ku page yetu ya information, anasema Alexis Bukeka, anasema merci, merci beaucoup Kolomboka, tunakuona leo en direct. Ndio.
Asema ananiona leo en direct hapa ku Holly Official. Ni mzuri sana. Mwingine ni Francis anasema jambo Kolomboka. Na mimi nasema jambo sana. Twende ku Holly Kivu TV. Twende kule shibote tusalimiane kule. Evizaya anasema, Evangelist Isaya anasema jambo papa Kolomboka, nakufuata 5 juu ya 5. Ndio. Merci sana, na mimi ninawashukuru. Anaandika tena anasema tunakupata kabisa. Asante, na mimi nimewapata kabisa. Kabisa, tuko sote pamoja nawapata 5 juu ya 5. Donc ku Holly Kivu TV njo kwenye tutakutanania kule, tusikie information zenye ziko kule shie bote ku Holly Kivu TV. Donc ni kusema wetu ufungule Holly Kivu TV. Donc usihésite, we fungula Holly Kivu TV kama unapenda tuongee. Donc unaona kuko batu benye wanafurahia. Huyu naye ni Aline anasema nafurahia sana kwa kuwa umetuongoza vizuri. Merci sana. Dada Aline aseme anafurahia sana kwa kuwa nimewaongoza vizuri kwenda kule ku Holly Kivu TV. Holly Kivu TV iko pale juu ya kukupatia information. Information kabisa unazipata kule ku Holly Kivu TV bila problème. Bila problème. Donc ni kusema Holly Kivu TV inakuletea information sans problème. Donc tutakuwa tunawapatia hata live na kila kitu kyote. Na hapa ku Holly Official, na tutakuwa tunawapatia live ya publicité zetu, tunawaambia kwenye mtatukutana. Tunawaambia tu mtatukutana nafasi fulani, mkuye twende kule tuongee sasa. Saa ya kuongea inafika, twende kule tuongee na mtakuwa mnapata live ya mzuri kule ku Holly Kivu TV. Holly Kivu TV ni chaîne yenu yenye imeleta sasa bisoka. Donc inawaletea mabisoka moya ya kweli. Donc kama unapendaka kusikia kweli ya vita yenu, Kweli ya vita. Kama unapendaka kusikia kweli, ma réalités zote zinapitikana mu vita, twende kule ku Holly Kivu TV. Ku Holly Kivu TV njo kwenye utapata information ya mzuri na bonne guide. Donc tunakuguider bien. Ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, mwenye iko nakupatia maelekezo. Batu mingi wanasema, oh, hatuko tena tunakuona, hatuyue kwenye uko. Oh, sasa tutakupata aye tena, nini na nini, tupatie basi WhatsApp yako. Ndiyo, kama unapenda kuniona, unaweza ponda pale ku logo yetu banaandika Holly Official. Pale ku logo banaandika Holly Official. Unaponda pale, utaona link yetu na utaona manuméro zetu, nini, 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 vyote utaviona pale na WhatsApp yetu. Na hapa unaweza niita mie peke ndakupokea. Donc ni kusema ukiniita pale ndakupokea. Alors nikisha kukupokea, alors tunaongea sasa, tunayua kwenye utanikuta. Ku Holly Kivu TV. Holly, andika Holly Kivu TV. Pale unanipata bien 100%. Donc uko naona pale we peke gisi banaandika chini ya break news, unasikia mtu anakuambia uende ku chaîne yetu ya Holly Kivu TV. Pale njo kwenye utapata Kolomboka. Ukitaka kusikia Kolomboka, uende ku Holly Kivu TV. Ile ni kweli. Ko wengine ni babichupuli, abapendaki kusikia vya mzuri. Tunawaambia vya mzuri kwenye utenda tafutia vya mzuri ni ku Holly Kivu TV. Hakuna fasi ingine. Batu wengine batakudanganya danganya, ni bamami tu. Bale batakia batakudanganya, bakwambie hivi, bakwambie hivi. Mais moi, je te jure, ukienda ku Holly Kivu TV, utapata upapa hapa. Utapata huyu bwana Kolomboka. Donc pale njo kwenye utanipata full time. Niko pale kukupatia news. Nikupatie kabisa habari. Donc saa hii mimi natoka kuwapatia asubuhi ya asubuhi.
Asubuhi asubuhi pale ku Holly Kivu TV njo kwenye uko unaipata kabisa mzuri, tena mzuri sana. Hapa ku Holly Official saa hii niko nakupatia guide, donc nikwambie kama ni wapi njo kwenye utatukutania, na mimi nakupatia ka mchezo kwanza kadogo tunacheza. Ile ni timu yetu ya mchezo ambayo tunacheza ka mchezo ka kuonesha kwanza kama tuko na tunaweza. Tuko na tunaweza kabisa kufanya vitu vyenye vinahitajika kabisa. Ni kitu ya maana sana. Nawaza wewe mwenyewe unaona kama équipe Polate tuko tunakupatia bisodo, yaani tunakupa kitu wanaita bisodo. Kule ku Holly Kivu TV sasa njo vumbi iko naruka, mimi nakwambia we tu sogelea Holly Kivu TV utapata bisodo, maana bisodo yote unataka. Bamama banapendaka Kolo Mboka, bote biko na mkutana kule ku Holly Kivu TV. Unaona mama iko msoko ya Virunga, mais iko na telefone yake, iko nasikiliza Kolo Mboka. Unaona papa iko mkazi, iko mkazi. Jana kuko motard mmoja aliniambia sasa bwana, nitafanya accident juu ya kukusikia. Donc ni kusema biko pale ku BDGL, ku SNERC, ku essence, ku Major Vangu, bote banakuwa biko wanafata Kolo Mboka. Donc ukienda ta nani ima ngambo ya Place du 24, unakutana ba papa biko pale na matelefoni yao, njo ishabakia kazi, banafata nani? Kolo Mboka. Donc Kolo Mboka ni journaliste mwenye anakupatia information ya kweli. Juu kwanza iko kubudongo. Donc ni journaliste mwenye iko kubudongo na haezi toka nje ya budongo yake. Donc niko hapa kubudongo na mimi napasha kupatia information za kweli. Donc ukienda pale ku Feu Rouge, pale ku ba quado pale, unakutana bale ba quado bote bakishatengeneza tu pneu, banapata zabo za magharibi. Banaanza fata sasa Kolo Mboka, banaanza fata Kolo Mboka mpaka magharibi. Nakwambia ni kusema Kolo Mboka iko journaliste mwenye aseme bongo na iko anakwambia ukweli. Donc tuna évoluer kabisa, kuendelea kukwambia kweli ni kitu ya lazima sana. Donc Kolo Mboka ni mtu mwenye kabisa dunia mzima inamshukuru na gouvernement yetu ya Kongo inashukuru Kolo Mboka. Iko journaliste mwenye iko anasemea kweli, tena ametoa damu, mwili na nyama. Donc ni kusema hakuna journaliste mwingine mwenye ndeza fata mie isipokuwa Kolo Mboka. Kolo Mboka ni journaliste kitoko, na ukitaka kumuona hakuna nafasi ingine kwenye utamkutana, ni ku Holly Kivu TV. Donc pale ku Holly Kivu TV njo kwenye unaweza kupata Kolo Mboka. Bamama, bapapa, bandugu yangu, nyie bote kwenye muko, hakuna nafasi ingine kwenye mtanipata, ni ku Holly Kivu TV. Twende yako, twende ku Holly Kivu TV, shie bote, ewane, na uponde subscribe, usubscribe, ujiabonner ku Holly Kivu TV, na hapa itakuwa mzuri sana wakati ambapo unajiabonner, ni kitu ya maana sana. Abonnement yako tunaitaka kabisa, tunataka uendelee kutupatia bisodo. Badada, badada muko wapi? Ba sœur yangu ya kitoko. Ba vrai sœur, muko wapi? Twende kule ku Holly Kivu TV. Ku Holly Kivu TV njo kwenye utapata ma update za Kolo Mboka, ma vrai bord, utapata ba vrai shakaka. Na ukitaka hata vrai momi, utampata tu ku Holly Kivu TV, vrai momi wa bien. Kama unapenda tukukutanishe na bwanako, kuya kuko bajamaa ya bien ku Holly Kivu TV. Twende kule shie wote tusikilize Kolo Mboka. Ni mie Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuguider, niko nakuguider tu, nikwambie kwenye utatukutana Holly Kivu TV kama unataka information.